Hiyo hela sio yako.
Wewe unajua mwanamke nataka kunizoea wewe.
Ah, wewe usichanganye. Ah, sikiliza wewe.
Wewe nitakuja kukupiga vibaya wewe.
Wewe. Usinichanganye mimi hapa sasa hivi.
Nitakuja kukupiga vibaya wewe.
Umpige nani?
Haya niachie.
Nikuachie nini?
Si unataka na matumizi niachie.
Toa hela yangu. Toa hela.
Wewe nimekuachia na matumizi saa ngapi? Sawa? Mpaka sasa hivi mimi sioni dalili za chakula. Alafu unaniambia nini?
Hiyo hela umeniachia matumizi ya siku ngapi? Kwa nini uje uichukue? Mimi kila siku naiweka kama budget.
Haya niachie. Unajua nitakupiga.
Lete hela, lete hela.
Hebu niachie wewe, na ukome kuanzia leo. Ukiongea na mimi lazima uheshimu. Sio unakuwa unanikabakaba, mimi ni mmeo. Sio kama unakuja kuangalia labda ni watu wa mtaani, watu ambao unaweza kuwachezea chezea.
Ah.
Nitakuja kukunasa makofi wewe.
Mimi huyo. Mimi huyo. Wewe unajua natakiwa kuiacha hiyo hela.
Unasemaje? Wewe nitakupiga. Unajua nitakupiga. Toka nimekuoa sijawahi kukupiga. Unaona unataka kunipanda kichwani. Wewe mwanamke nitakuja kukupiga vichwa vya ulimi uvimbe koo wewe.
Kwa hiyo una nguvu ya
Aha.
Ehe, ndugu yangu.
Hey.
Naona unapakia.
Na umekuja kwa mabati leo.
Ah, nakwambia ndugu yangu haya mambo ya familia haya.
Eh.
Ah, bora nyie ambao hamjaoa.
Wewe usema mambo ya nini uyapendi wewe?
Sasa wewe mtu umeacha matumizi saa 12 unakuondoa kwenda kazini. Unapata dharura unarudi saa 5 ndio kwanza anafikiria kwenda kununua mkaa. Yaani anafikiria.
Mlishawahi kujaribu kupapasana?
Wapi tunaogopa sheria hizi sheria.
Eh. Sheria unaogopa mwili ule. Wewe ule uneno unakutisha ndugu yangu ule. Kwa nini usijaribu? Jaribu kumpapasa hata kidogo, hata siku moja moja.
Nimeona nikisema eti nianze kumpapasa, niwe nampa mipapaso. Sio kwamba mimi nashindwa, wala si ndio maana nakwambia hivi wembamba wa reli treni inapita. Sio ushaelewa? Kwa hiyo mimi ule mwili haunisumbui, ila nimeona watu walishaoza.
Eh. Eh.
Unaweza ukamgusa kofi moja akafa, nikaenda zangu jela. Kwa hiyo kule kwenda jela tunaishi kwa kukomoana.
Watu
Upiki na kuacha. Nachukua ile hela ya matumizi niliyokuachia na kuja hotelini na kula.
Sasa hapo umemkomoa, umejikomoa na watoto, nyinyi hamna watoto kweli.
Uone nani zaidi. Bado watoto hatuna.
Ah.
Yule hata ukingangana sasa hivi mafuta mengi sana mwilini hawezi kupata mtoto yule. We mama, leta chakula na mimi.
Lakini
Yaani ndio kitu ambacho nimeamua sasa hivi. Hujapika, nachukua ile hela ya matumizi nakuja kula hotelini.
na yeye siku umemwachia hela matumizi akaamua kuja kuila.
Eh?
Akiamua kuja kuila.
Afu asiache chakula. Ah, huo ni ukorofi.
Sasa nisikia ndugu yangu. Siwezi kukalia umbea. Mimi nina kazi nyingi. Kula ondoka kwako. Siku naye mke wako akikuwahi anakuja kula hotelini, si utakula wapi wewe na matumizi?
Ah, wewe kwanza natoa wapi hiyo jeuri?
Fukuza mke sasa uwe kama sisi. Wewe tofauti yetu na sisi ni nini?
Ah, siwezi kufukuza, najua umuhimu wake. Mama, waisha chakula basi.
Tunapasha pasha mboga.
Ah, mnaniuzi bana. Ndio maana mimi nashindwa hata kuelewa. Nikikaa na mwanamke nachelewesha chakula. Nikiwa hiyo hotelini napasha mboga. Niende wapi? Ah! Aha. Toeni na hivi vyombo bana. Mbona mnatutamanisha na chakula hakijaiva?
Ehe. Shem. Vipi?
Kwema.
I see mimi sio kwema kabisa. Alichonifanyia ndugu yako.
Eh. Alafu shemu unaonekana huko sawa kabisa. Kuna nini bwana?
Si ameondoka na hela ya kula?
Ah, shemeji. Ameondoka na hela ya kula.
Mimi nimeweka hela mle ndani. Najua kabisa hela ya kula nimeiweka. Huyu mtu kuna siku anaamka hana kitu. Limebeba hela limeondoka nayo.
Basi Bichwa ni muongo sasa.
Kakudanganya nini?
Bichwa ni muongo wewe. Bichwa mimi kanikuta pale mgawani. Mimi si unajua ni bachelor.
Eh.
Alafu sikia nikwambie shemeji, mimi ni mdigo. Siwezagi kukaa na kitu cha mtu rohoni. Mimi sitaki kitu kinikerekete. Naweza nikakaa nayo hapa nikaenda kumwambia mtu mwingine tukawapa faida watu. Sasa ngoja nikwambie shemeji.
Eh, ndio.
Kanikuta pale mgawani. Mimi ni bachelor. Nikamwambia kwamba vipi shemeji kala, akasema ah kashiba kule, sijui nimemtengenezea marojo, sijui kuna nini.
Ah.
Ameniambia kwanza ametengeneza sijui mtoli, mmepika mtoli asubuhi mkanywa sijui mkamaje.
Ah.
Akaniambia anajazilizia yuko hapo nyuma kwa Mashura.
Mgawani hapo.
Mgawani hapo kwa Mashura.
Asante shemeji.
Eh.
Sikukosea kuliita bichwa.
Hicho chakula mnachimba? Eh, jamani.
Naleta.
Ah. Mbona mnasema kama biashara zimewashinda?